Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amelazimika kukatisha mkutano wake saa chache baada ya kuanza huko Pennsylvania baada ya milio ya risasi kusikika, chanzo kikiwa hakijulikani. Trump ameondolewa eneo hilo huku sikio lake moja likiwa linavuja damu. Trump alijibu kwa kuinua ngumi hewani na kuonyesha kwamba yuko salama na wafuasi wake. Baada ya tukio hilo kutokea, Trump kupitia mtandao wa X ama Twitter aliandika maneno yafuatayo: Napenda kushukuru huduma ya usalama ya Marekani na usimamizi wa sheria kwa mwitikio wao wa haraka katika shambulizi ambalo limetokea maeneo ya Pennsylvania. Napenda kutoa salamu za pole kwa familia ya mtu aliyefariki na kwenye familia ya mtu aliyejeruhiwa vibaya. Inashangaza kitu kama hiki kinaweza kutokea katika taifa letu. Hakuna kinachofahamika nyuma ya aliyefanya shambulizi ambaye sasa amefariki. Nilipigwa risasi ambayo ilijeruhi sehemu ya juu ya sikio. Nilifahamu haraka kuwa kuna kitu hakikuwa sawa kwa kile nilichokisikia kwa sauti ile ya risasi, na ghafla waliona risasi ikipita juu ya ngozi. Damu nyingi ilimwagika na nilifahamu baadaye kuwa ilitokea. Mungu aibariki Marekani. Naye rais wa Marekani Joe Biden ameliasa taifa hilo kuwa tulivu zaidi kwa kila ambacho kimetokea nchini humo.
Violence or violence in America like this is just unheard of.
Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.